Basi binti Tessa akaamua kurudi zake chumbani huku asielewe nini cha kufanya. Rafiki yake Steph aliamua kumtuliza na kumfariji kuwa kila kitu kitaenda sawa. Tessa aliamua kuachana na yote sababu huku anajua kashampoteza Noah na upande wa pili akaamua kumchunia Hardin. Ila mwisho alimfuata mwenyewe sababu tayari mapenzi yashajaa kwa Hardin na kukubali kuachana na Noah japo sio kwa ubaya. Noah alikuwa mtu wake wa karibu yeye pamoja na mama yake tokea alipokuwa mdogo baba yake alipofariki. Hardin hakuwa na neno la kuongea, yeye kimya tu. Mapenzi yakazidi kunoga bana kati ya Tessa na Hardin. Ilikuwa sio siri tena, kila mtu alijua. Siku moja Tessa na Hardin wakiwa wawili room nusu ya utupo, hawana hili wala lile, wanajiandaa kupeana malavidavi. Ghafla mama yake Tessa aliingia, kwa maana ilikuwa ni hostel katika chumba cha Tessa. Hakuamini alichokiona baada ya kuja kumtembelea mwanaye. Mama alianza kufoka, amemleta mwanaje kusoma, lakini yeye kashaanza mambo ya wanaume na tayari alishamjua Hardin, maana Noah alivyoondoka siku ile alikwenda kumwelezea mama kila kitu kuhusu Tessa na Hardin. Tessa akamtoa mama yake na kuanza kuzozana. Mama alimwambia, naomba uachane kabisa na huyo mwanaume na uendelee kufocus na masomo yako hapa chuoni. Ila Tessa kwa mara ya pili anamkatalia mama yake na kumwambia kuwa hawezi achana na Hardin, yeye ni mtu mzima sasa na ana haki ya kuwa na mahusiano na yoyote na hawezi pangiwa. Du, mama alishangaa sana ujasiri wa binti kumjibu maneno yale. Ilimuuma akaamua aondoke zake, ila alimwambia Tessa kitu kimoja, ipo siku Hardin atakuja kuumize moyo wako. Upande wa pili Tessa alikutana na rafiki yake London. Jamaa alimwambia, kwa nini umeruhusu ugombane na mama yako kiasi kile? Eti sababu ni Hardin. Unajua nina wasiwasi sana, Hardin ni mtu asieleweka. Binti akamjibu, najua, ila kwangu ametulia, mbona sioni tatizo lolote. London akamjibu, sawa, ila kuwa makini. Siku inayofuata Hardin akamchukua binti na kumwambia anataka amfanyie surprise nyingine. Jamaa alimpeleka kwenye apartment, yaani alimnunulia apartment binti aache kukaa hostel waishi wote katika apartment hiyo. Tessa alifurahi kinoma baada ya kusikia hivyo. Aliona jinsi gani anavyopendwa na mshikaji. Mahaba alizidi kunoga isee na kuwa mazito kama hadithi za sikununu, yalikuwa hayafichwi hadharani wanachumu. Basi siku hiyo mzee, ilikuwa sherehe ya kusherehekea anniversary kati ya baba yake Hardin na mama yake London, yani mke na mume. Hardin alimchukua binti na kwenda naye, wakafanya utambulisho kwa wazazi pale, lakini jamaa alionekana hana furaha kabisa, japo binti alikuwa kachangamka mno. Yani kiufupi, Hardin na baba yake walikuwa hawaelewani. Jamaa alikuwa anamchukia sana baba yake. Tessa aliona hii kitu na kumuuliza Hardin, why hampendi baba yake? Jamaa akamjibu, baba yangu alikuwa mlevi sana kipindi niko mdogo, kabla hajaachana na mama. Siku moja aligombana na wenzie akiwa klabu, walichoamua kuja nyumbani kipindi yeye hayupo na kumbaka mama yangu mbele ya macho yangu, na nilikuwa mdogo, sikuweza kupambana, ndio maana mpaka leo namchukia, japo natumia pesa zake. Binti maneno ya Hardin yalimgusa sana na kumuonea huruma mwamba. Basi binti akaona amliwaze kidogo Hardin, wakadance kidogo, mwisho akaenda kumpa ile sukari ya Zuchu. Sasa siku moja chuoni, wakati vipindi vimeisha, binti aliingia zake washroom. Mara kidogo tu akaingia demu mmoja hivi ambaye ni rafiki yake na Hardin. Alianza kumhoji binti vimaswali vya kiuchokozi kuhusu Hardin. Tessa hakumuelewa akaamua kuondoka zake. Usiku Tessa akiwa ametulia, mara simu ya mwamba ikawa inaingia SMS kibao kuwa umemwambia tayari binti au basi nitakuja kumwambia mimi. Tukutane klabu mishale ya saa 3. Hizo ndo SMS zilizokuwa zikiingia katika simu ya mwamba. Binti aliendelea kusoma SMS, wakati huo mshikaji hayupo. Tessa aliona kama anafichwa kitu hivi kutokana na zile SMS zilikuwa kama zinamuhusu. Mara Hardin akatokea na kuchukua simu. Binti akaanza kugomba, mbona kama kuna kitu hapa nafichwa, na alishatambua zile SMS ni za yule rafiki yake aliyekutana naye chooni. Jamaa kutaka mabishano, alivyoona zile SMS akaondoka faster kwenda kwenye hiyo klabu ndani ya muda aliopangiwa. Tessa alibakiwa na maswali mengi kichwani na kukosa raha kabisa, akaona acha aende huko huko kwenye hiyo klabu. Alipofika alikuta wamekaa kikundi, Wana Man Gang, akaanza kuhoji nini kinachoendelea, mbona kama kuna kitu nafichwa hapa. Hardin alikuwa amepoa kinoma na kumwambia Tessa aondoke eneo hilo, akamwelezea kila kitu, lakini binti alikataa na kutaka kujua ukweli. Bibie Mole ambaye ndiye best wa mshikaji mwamba Hardin akatoa simu na kumuonyesha binti Tessa video. Kumbe bana, kipindi kile demo alipomkataa mwamba mbele ya washikaji wake ilikuwa ni kama ni fedhea kwake hivi. Hivyo aliahidi atafanya kila namna binti azame kwenye mapenzi na yeye, zeni mwisho amwachie mbali, kumuonesha kuwa yeye ni mwamba. Binti baada ya kuonyeshwa video ile iliyokuwa ikimuonesha Hardin akiongea maneno yale, aliishiwa nguvu kabisa, kuanzia unywele mpaka ukucha. Hapo ndipo alipoelewa nyimbo ya Zuchu nimechoka nini alikuwa anamaanisha. Hardin alijaribu kujitetea kwa Tessa kuwa sasa anampenda kweli, tofauti na mwanzo alivyojitamba kwa marafiki zake. Binti alikuwa na ganzi masikioni, hakuamini, akaamua kuondoka eneo hilo. Jamaa alimkimbilia binti na kumwomba msamaha huku akilia. Tessa alikuwa kasha paniki na kuona jamaa ni muongo, hivyo akaamua kuondoka zake. Da, Hardin leo ilimuuma kiasi alichomuumiza binti, sababu mwanzo alianzisha kama mchezo, ila mwisho wa siku yeye pia alimpenda binti kiukweli. Tessa alimkumbuka mama yake mara ya mwisho alivyomwambia Hivyo siku ya pili akarudi nyumbani kwao kumwomba msamaha mama yake, ila hakutaka kumwelezea chochote kilichotokea. Binti akaamua kumfuata Noah, mwanaume wake wa zamani, na kumwomba msamaha pia. Jamaa hakuwa na chuki, alimsamehe, ila waliishia kuwa marafiki tu, yani kama kaka na dada. Upande wa Hardin huku jamaa alikuwa hana raha hata kidogo, stress muda wote kumwaza Tessa, lakini naye Tessa moyoni alikuwa akimpenda bado Hardin, ila akaamua kuachana na kila kitu kumove on, lakini bado moyoni Hardin alikuwa akimkumbuka. Kiufupi, licha ya mzozo wote bado walikuwa wakipendana. Huu ndo ukawa mwisho wa toleo la kwanza wa love story inayoitwa After. Ebana, inaitwa Chandi Dola Ghost Hard Vocal. Usisahau kushare, like, follow, comment na kusubscribe ili kuendelea kupata recap kali zaidi ndani ya EY Movies.